Mimi naitwa Daniel Nada, ni katibu mstaafu wa tawi hili. Mimi kero yangu niliyoona katika, pamoja na kwamba imeandikwa hapo, naomba niwasilishe kwa namna hii. Ni kwamba sisi tuna tatizo la maji kama katibu alivyosema, maji tulionayo ni machafu. Pamoja na kwamba ni machafu, tunalipia kwa njia ya mita. Unachota maji lakini maji yenyewe unakuta hayafai kwa matumizi, lakini tayari unapofungua unadaiwa ile kufungua tu, maana mita tayari inasoma. Kwa hiyo tunalipa maji ambayo ni machafu, hayafai hata kwa matumizi ya mwanadamu. Kwa hiyo tunapochota maji inatulazimu, kwa sababu ndio maji tulionayo. Unaweza kuchota lakini bado mita unalipa, na kwa kiwango hicho ambacho tunalipa. Kwa hiyo hii jambo ni tatizo kwetu kwa wananchi wa Endabeg. Kwa hiyo ni changamoto ambayo ni kubwa. Ingekuwa inapatikana bure afadhali, lakini sasa pamoja na kwamba si bure, gharama ya mita ni kubwa. Kwa hiyo ninaona maji ambayo tunayotumia ni machafu sana. Moja tunalipa shilingi 1,100.
Unit 1000, na hapa wanahusika ni BAWASA, RUWASA.
100. Ya
Wanahusika ni nani hapa?
RUWASA ndio.
RUWASA.
Mimi naitwa Banga Michael, ni mtendaji wa kijiji mstaafu. Mimi nataka tu nizungumzie swala la upatikanaji wa umeme katika kijiji hiki. Ukiangalia katika kijiji hiki swala la umeme limefika, lakini umeme umefika maeneo machache mno. Taasisi mbalimbali zilizoko hapa hazina umeme. Kwa hiyo ni kama umeme umeletwa katika maeneo machache mno katika hiki kijiji. Sasa serikali yetu ya Chama cha Mapinduzi inasema umeme vijijini. Sasa inakuwaje umeme vijijini unafika kwenye kijiwe na baadhi ya taasisi chache na maeneo mengine watu hawapati umeme? Shida ni nini? Lakini sio hiyo tu, tumelalamika kuhusiana na huu umeme ulioletwa kwamba tupeni hata mwongozo basi. Mmeleta umeme, inaishia lini? Inaanza lini? Kitu gani kinaendelea? Bado changamoto, hata majibu hayapatikani. Sasa juzi, bahati nzuri sana, mgeni rasmi, sijui kama namkosea, tulikuwa kwa mkuu wa wilaya, mimi niliwakilisha kanisa. Tuna kanisa iko hapa inaitwa Shilo, ni karibu sana na kijiwe hiki, lakini kupandisha nguzo pale wamekataa. Hatuna nguzo, hatuna nini, hatuna nini, maneno mengi sana. Tumeshafanya wiring kila kitu, lakini nguzo tu kupeleka pale ni shida. Sasa umeme kama ni ilani ya CCM na watu hao wengi wanasubiri umeme kwa ajili ya mahitaji, kwani umeme unakuwa wa ubaguzi?
Niseme hivi, wageni wetu karibuni sana Endabeg. Hii ndio Endabeg. Toka uhuru ulivyopatikana wa Tanganyika ikawa Tanzania, Endabeg haijawahi kukanyagwa na kitu kinachoitwa katapila. Mwaka huu tu imekuja kuangalia eneo fulani pale ikakangua kama mita 100 tu. Hali ya barabara ni mbaya kuliko maelezo. Nataka nitoe tu maelezo mafupi unielewe. Kuna siku nimekaa, gari liloko hapa ni la kwangu, sasa hivi inakaa Nakwa kwa zaidi ya mwezi mmoja, haiji hapa, na hakuna gari linaloingia Endabeg, labda kwa njia hiyo mliopitia nyie. Na mimi nilipenda asubuhi mngepita pale, walau mkakwama pale darajani, tuje tuwatoe, hata kama ni kwa mkono. Sasa kwa maelezo haya niseme hivi, nimewahi kukaa na maiti kwenye tope fulani pale masaa 4 mpaka saa 2 za usiku ndio tunatoa maiti. Tukawasiliana na mkuu wa wilaya kwamba tumepata shida kubwa hivi. Mkuu wa wilaya akaitisha timu yake kwa dharura, mpaka mbunge huyu Regina Ndege pamoja na mbunge wetu. Kilichofanyika ni hatua ya dharura kwamba walau warekebishe hii barabara ndani ya wiki ile. Zoezi hilo meneja wa TARURA amekuwa akizunguka.
Tumekabidhiwa namba za mtu wa Katapila, tumekabidhiwa na wale mainjinia wa TARURA. Kila siku wanakuja na gari wanachungulia pale wanaondoka, wanakuja wanachungulia wanaondoka. Wameshindwa kuona kwamba hawa wananchi wanapata shida. Tunakaa na mzazi wa kujifungua kwenye tope, hakuna kutoka. Yaani hii dharura tu ambayo imezungumziwa na ofisi zile zimepata kibali cha sauti moja kwamba watu warekebishie watu wa Endabegi njia yao ipitike. Hili halifanyiwi kazi. Sasa niombe kitu kimoja bosi wetu. Unajua chama ndio bosi wa serikali. Hawa watekelezaji wetu wa ilani ya Chama cha Mapinduzi wanaotakiwa kuona kwamba raia hawa wa Endabegi wanatakiwa wapate msaada wa barabara. Ukitoka hapa mzee wangu kesho asubuhi ufike hiyo ofisi ya mkuu wa wilaya kwamba wale watu wana shida, hata sisi tumeingia kwa shida. Na kama hiyo shida mzee wangu hutaitambua kwa sasa hivi kwa sababu ulipita njia kidogo ambayo ni nzuri, ni kuombe hata ukishuka hivi ukatua napa upitie ile njia ya pili urudi tena hapa uende mjini, utajua kitu kimoja. Na kama utahitaji escort yetu tutakupa tu support tupite haya maeneo vizuri, tuone hali halisi ikoje. Lakini kwa sababu na wewe ni raia mwenzetu ambaye umepita kwenye maeneo mengine ambayo ni mazuri, utagundua shida iliyoko Endabegi ya barabara. Barabara ndio kila kitu, huduma za jamii hapa zinahitajika. Gari la MSD la madawa lilikuja likapita huko huko Dareda, limeingilia Dareda likarudia Dareda, huku kote hakuna mahali pa kutokea. Hivi kama magari ya foili hayawezi kupita, haya ya kwetu ambayo hayana foili yanapitaje? Sasa nikuombe bosi, chukua hili kwa uzito wa kipekee. Watu wa Endabegi tuna shida ya barabara, walau watukangulie bila kifusi, wapitishe tu grade ije kwa mara moja irudi, kuwe kumekaa vizuri tuweze kupita.
Lakini tuongelee habari ya maji machafu. Tuongea, tutawasiliana na RUWASA leo. Changamoto zenu ni pampu na maji machafu, si ndio? Hata ingeongelewa mara tatu ni pampu na maji machafu. Tutawasiliana na RUWASA watupe majibu. Kile kingine ni kwamba ni machafu na hayatoshelezi, si ndio? Hilo tunalibeba kama chama, lazima tuifanyie kazi mpate huduma mnazostahili. Lakini mmeongelea habari za unity, pamoja na kwamba ni machafu, unity ni shilingi 1100. Tunachohangaikia hapa sio kwamba tunahangaikia bei ishushwe ya maji. Vikao vilifanyika na sisi tukawa wajumbe tukalizia hii bei. Tunakwenda kushughulikia maji yatoshe na maji yawe masafi, si ndio? Bwana Banga Mikael, umeongelea habari za umeme, umesema umefika kwenye taasisi, sijajua ni umbali gani, lakini kuna jibu umeongea kama mchungaji kwamba hawataki, wamekataa. Ni kweli walikuambia tumekataa au walikueleza changamoto kule TANESCO?
Alieleza changamoto kwamba nguzo hazipo kwa sasa.
Haya maneno sasa kwamba changamoto iliyopo ni ukosefu wa nguzo. Sasa ukiongelea neno kwamba wamekataa ni kwamba walisema kwamba hatuwezi, hatutaki kupeleka Kiswahili kile, ndio maana nilirekebisha na mwingine pale. Kwa hiyo ni kwamba TANESCO alijibu kwamba kuna upungufu wa nguzo sasa. Watakapopata nguzo wataishughulikia hilo, si ndio jamani? Sawa. Kuna RUWASA wamefunga DP, hilo ni moja kwa moja tumejibu kwamba tutaenda kulifanyia kazi. Tutawasiliana na RUWASA moja kwa moja. Mjumbe wa mkutano mkuu wa wazazi mkoa kuongelea habari ya miundombinu, barabara, angalau hata greda lipite. Sawa, tumelibeba.
Haya maji yenyewe kinachohitajika ni RUWASA watengeneze namna ya haya maji kuchujwa ili mpate walau maji safi. Hilo tumelibeba kwa kiwango cha hali ya juu. Lakini ndugu yangu Banga Mikael yeye amezungumzia kwa kweli kuhusu swala la upatikanaji wa umeme kwamba mna transformer ndogo, na kwa sababu vikao vyetu vya kamati ya siasa na kwa sababu pia DC muda mfupi atakwenda kusoma utekelezaji wa ilani, haya ni mambo ambayo lazima yaingie kwenye utekelezaji wa ilani kwamba pale kuna transformer ndogo ambayo haiwezi kudispute au kugawa umeme wa kutosha kwa ajili ya eneo ambalo limekusudiwa. Kwa ile la transformer kuwa ndogo, hilo kwa kweli tutalipeleka kwenye vikao vyetu na watu wa umeme watajulishwa. Mchungaji pale amesema kanisa lao pale linahitaji sijui nguzo ngapi mchungaji? Nguzo 5. Ile ni taasisi na kuna maeneo mengine ya taasisi. Sasa hawajasema ni taasisi ipi, kwa hiyo tumesikia hiyo ya Ya kanisa Shilo